Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
We're working very close with representatives from Texas, and it's a horrible thing, absolutely horrible. So we say God bless all of the people that have gone through so much, and God bless the state of Texas. It's an incredible place.
miili zaidi inazidi kuopolewa eneo la kati mwa Texas, Marekani, baada ya mafuriko yaliyotokea Ijumaa na hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia 80. Ulinzi mkali umeimarishwa jijini Nairobi nchini Kenya, wakati mamia ya watu wakitarajiwa kuandamana kuadhimisha miaka 35 tangu kufanyika maandamano ya kudai demokrasia miaka 35 iliyopita.
Kukosa ukabila kati ya Gen Z ni kitu ambacho tumetamani kwa miaka mingi. Tumeweza kusukuma demokrasia ikagraduate kutoka kwa ukabila ikaingia katika demokrasia ya kuzungumzia maendeleo na uongozi wa nchi.
Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi azitaka mamlaka nchini humo kuweka mipango ya dharura kukabiliana na ongezeko la janga la kipindupindu huku watu 30,000 wakiambukizwa. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi.
Shukran Regina. Rais wa Marekani Donald Trump amemkosoa vikali aliyekuwa mshirika wake wa karibu Elon Musk kufuatia mipango ya bilionea huyo kuunda chama kipya cha kisiasa Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Trump amesema anahisi ni jambo la kipuuzi kuanzisha chama cha tatu, akiongeza mfumo wa Marekani umekuwa vyama viwili vikuu na kuanzisha cha tatu ni kuongeza tu mkanganyiko. Musk aliandika katika mtandao wake wa X mwishoni mwa juma kuwa anaanzisha chama kijulikanacho America Party kitakachoshindana na cha Republican na Democratic. Takriban watu 80 wamethibitishwa kufariki dunia jimboni Texas, Marekani, na wengine 41 hawajulikani waliko baada ya mafuriko ya ghafla yaliyotokea Ijumaa iliyopita. Vifo 68 vikiwemo vya watoto 28 vilitokea katika eneo la Kerr ambako kulikuwa na makambi ya kanisa kwa ajili ya watoto. Maafisa wanasema idadi ya waathiriwa inatarajiwa kuongezeka na dhoruba zaidi zinatarajiwa katika kipindi cha saa 24 hadi 48 zijazo katika eneo hilo, jambo ambalo huenda likatatiza shughuli za uokozi ambazo tayari maafisa wanakabiliwa na wakati mgumu, kwani eneo hilo lilojaa tope na vifusi lina nyoka wa sumu kali. Duru mpya ya mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yamekamilika bila mwafaka. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Kulingana na afisa wa Palestina anayefahamu yanayojiri, kikao cha wajumbe cha mazungumzo kilidumu kwa takriban saa 3.5 kikiendeshwa katika majengo mawili tofauti huko Doha, Qatar. Mashauriano kati ya wajumbe wa Israel na wa Hamas yalifanyika kupitia wapatanishi wa Qatar na Misri, lakini hakuna hatua zilizopigwa. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanatarajiwa kurejea tena leo, wakati ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akielekea Washington kukutana na Rais Donald Trump. Waziri Mkuu Netanyahu amesema anaamini mkutano wake na Rais Trump utasaidia kupiga jeki juhudi za kufikia makubaliano ya kuachiwa huru mateka wa Israel na kusitisha mapigano Gaza.
Israel imesema imefanya mashambulizi ya angani iliyoyataja mazito yaliyolenga bandari za Yemen za Hodeida, Ras Isa na Saif. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema mashambulizi hayo yalilenga maeneo ya wanamgambo Houthi, ikiwemo kituo cha kusambaza umeme na meli iliyotekwa na kundi hilo yapata miaka miwili iliyopita. Na mamia wa Kenya wanatarajiwa kuandamana hii leo kuadhimisha miaka 35 tangu kuanza kwa harakati za kidemokrasia za kuruhusu mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini Kenya. Siku hii inayojulikana Sabasaba imekuwa na uzito mkubwa katika historia ya kisiasa taifa hilo. Mwaka huu maadhimisho haya yanatarajiwa kutawaliwa na vijana almaarufu Gen Z wanaotaka uwajibikaji, utawala bora na haki kwa waliouawa wakiwa mikononi mwa polisi wanaotuhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wanaoikosoa serikali ya Rais William Ruto. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Kenya kupitia Pamoja FM, nchini Tanzania ni Radio Free Africa, Uganda tutegee sikio kupitia Radio Lira, kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye intaneti katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari za ulimwengu ni kwamba mamlaka katika eneo la kati mwa Texas zimeopoa miili zaidi ya katika mafuriko yaliyotokea Ijumaa na hivyo kuyafanya idadi kufikia 80. Watu kadhaa bado hawajapatikana huku juhudi za uokozi zikiendelea kandoni mwa mto Guadalupe. Miongoni mwao ni wasichana 10 waliokuwa wakihudhuria kambi ya majira ya kiangazi. Mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika eneo lililoathirika zaidi la kaunti ya Kerr. Scholar Kisanga na maelezo zaidi.
Kufikia sasa zaidi ya watu 78 wamethibitishwa kufariki katika jimbo la Texas, huku wengine wanaokaribia 50 bado hawajulikani walipo tangu kuanza kwa mafuriko makali siku ya Ijumaa. Watu 68 waliofariki ni pamoja na watoto 28 waliokuwa katika kambi iliyopo kando ya mto. Siku tatu baada ya mafuriko, moja ya juhudi kubwa zaidi zinazoendelea sasa ni kuokoa na kufukua miili iliyokwama kwenye tope.
Areas that haven't really been searched yet. They have some dogs out there. It's pretty crazy. I mean, it's giant trees wrapped around another tree, debris piles, 20 foot plus high.
Hata hivyo, mvua kubwa zaidi inatarajiwa katika eneo lililoathirika zaidi la huko Kerr. Rais wa Marekani Donald Trump alizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafuriko hayo alipokuwa akijiandaa kuingia kwenye ndege.
We're working very close with representatives from Texas, and it's a horrible thing that took place.
Tunafanya kazi kwa ukaribu na mamlaka za Texas na kusema kweli ni janga kubwa, janga kubwa sana.
Absolutely horrible.
Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki wale wote walioathirika.
So we say God bless all of the people that have gone through so much, and God bless the state of Texas.
Mungu ibariki, Mungu aibariki Texas.
It's an incredible place.
So he decided to be the hero and punch out a window to save his family.
Huyu ni Connie Salas ambaye anaishi katika moja ya maeneo yaliyokumbwa na mafuriko.
And he cut his arm almost off, completely off, saving.
Yeye amenusurika, lakini amempoteza kaka yake aitwaye Julian.
Julian was fearful for his kids, my mother, our mother, and his fiance.
Julian alikuwa anaogopa. Alikuwa na hofu kuhusu mama yetu na mchumba wake.
So he decided to be the hero and punch out a window to save his family.
Kwa hiyo alijitolea ili kuokoa familia yake kwa kuvunja dirisha. Aliukata mkono wake. Hivyo aliumia vibaya sana akiwaokoa mama yake, mchumba wake na watoto wake.
And he cut his arm almost off, completely off, saving his mother, his two kids, and his fiance.
Katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko, wakazi wa maeneo hayo wanajitolea kusaidia kwa juhudi za misaada mbalimbali, wanakusanya vifaa, lakini pia wakitoa makazi na kufanya kila linalowezekana kusaidia majirani ambao wamekumbwa na dhoruba hiyo. Mamlaka zinasema idadi ya vifo huenda ikaongezeka zaidi. Kunatarajiwa kuendelea kunyesha mvua kwa kipindi cha saa 24 mpaka siku 2 zijazo, hali ambayo huenda ukawaathiri waokoaji ambao kwa sasa wanakabiliana na nyoka wenye sumu wanapochimbua matope na vifusi.
Ni Scholar Kisanga. Naam, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amezitaka mamlaka nchini humo kutoa bila kuchelewesha mipango ya dharura ya janga la kipindupindu ambalo limeongezeka, ambapo karibu maambukizi ya watu 30,000 wameambukizwa ugonjwa huo tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025 na mamia ya wengine kufariki dunia katika mikoa mbalimbali nchini humo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika mkutano wa 50 wa baraza la mawaziri uliofanyika Kinshasa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi aliamuru serikali ya Kongo kutoa bila kuchelewa mipango ya kupambana na mlipuko huo ambao uliongezeka DRC kwa asilimia mkubwa jijini Kinshasa. Rais wa Jamhuri ameamuru serikali kukabiliana na janga hilo chini ya uratibu wa Waziri Mkuu Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya DRC. Baada ya mkutano huo wa 50 wa baraza la mawaziri, alitangaza umuhimu wa uhitaji wa kupelekwa kwa haraka kwa timu za matibabu katika maeneo yaliyoathirika, utafutaji wa mfumo wa maji kwenye masoko, shule na maeneo mengine ya mahudhurio ya hali ya juu, usambazaji mkubwa wa maji ya kunywa, vifaa vya usafi na bidhaa za matibabu maji katika wilaya zilizoathirika.
La coordination renforcée avec les partenaires techniques et financiers, en particulier ceux de l'OMS, de l'UNICEF, Médecins sans frontières et les agences humanitaires, ont mobilisé un soutien logistique, financier et opérationnel à la hauteur de la gravité de la situation.
Uratibu ulioimarishwa na washirika wa kiufundi na kifedha na haswa wale wa UNICEF, madaktari wasiokuwa na mipaka MSF na mashirika ya kibinadamu wanahitajika kuhamasishwa kwa msaada wa kifedha na wa kiutendaji kufuatia ukali wa hali hiyo.
Un rapport particulier sur l'évolution de la situation est attendu du ministre de la Santé.
Ripoti fulani juu ya mabadiliko ya hali hiyo inatarajiwa kutoka kwa Wizara ya Afya.
Itakumbukwa Mei 2025, Waziri wa Afya Samuel Roger Kamba alitangaza rasmi janga la kipindupindu katika majimbo 6 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na Haut-Katanga, Tanganyika, Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Tshopo na Kongo Central. Karibu visa 30,000 vimetambuliwa tangu mwanzoni mwa 2025 na mamia ya vifo kushuhudiwa. Ugonjwa huo sasa umeathiri pakubwa mji wa Kinshasa, sehemu ya afya ya Ubuntu iliyoko katika eneo ya Ubundu tari eneo hili, ambapo tangu Machi 6 maeneo 9 kati ya 17 yameathiriwa na kipindupindu, huko visa 423 vilithibitishwa na watu 66 walikufa.
Ni Chube Ngorombi. Michuano ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake inaingia siku ya tatu hii leo nchini Morocco, huku kundi la mabingwa watetezi Afrika Kusini, Mali, Tanzania na Ghana wakiingia uwanjani. Celestine Karoni anaarifu nini kinachotarajiwa mashindanoni hadi sasa.
Tanzania wataanza kampeni yao dhidi ya Mali mjini Berkane. Itakuwa mechi ya pili hii leo. Mabingwa watetezi Afrika Kusini watamenyana na Ghana katika mechi ya kwanza. Tanzania inashiriki mashindano haya kwa mara ya tatu na hawajawahi kutinga hatua ya mtoano ya shindano hilo. Hata hivyo, mchezaji Anastasia Katunzi amesema wako tayari kuandikisha historia.
Morali uko juu, kila mtu anatamani kucheza mechi yake ya kwanza ya AFCON ili kutengeneza kwanza status yake na historia pia. Mwalimu kashamaliza kazi yake, tumefanya mazoezi muda mrefu, tumeingia kambini muda mrefu.
Hapo jana timu ya Kidemokrasia ya Kongo walianza mashindano yao mjini Mohamedia, huku mashabiki 100 wakielekea jijini humo kushabikia timu yao. Miongoni mwao alikuwa Zawadi kutoka Bukavu.
Nafurahi sana, ninafurahi, ninatarajia tuweze, tuweze, tuweze. Mungu tu atusaidie.
Lakini mambo hayakuenda sawa, kwani timu hiyo ilipoteza mechi hiyo dhidi ya Senegal kwa mabao 4-0. Matayarisho ya timu hiyo hata hivyo hayakuwa bora. Siku moja kabla ya mechi yao walikataa kufanya mazoezi kutokana na kutolipwa marupurupu yao, na huenda tatizo hili iliathiri timu uwanjani. Mashabiki waliofika kuishangilia timu yao na wachezaji hata hivyo walisema matumaini yote hayajapotea, kwani wanatarajia kuimarika katika michezo yao ijayo dhidi ya Morocco na Zambia.
Kwa taarifa ya Celestine Karoni, tusalie viwanjani, tuelekee kwake Omari Mkambara.
Nam, asante Regina.
Naam.
Wakati WAFCON ikiendelea sasa kuanza kushika kasi kule Ulaya, pia kunapigwa michuano ya Euro kwa wanawake, na katika michezo ambayo ilipigwa hapo jana usiku, Norway waliweza kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya Finland, wakati Switzerland wao wakishinda 2-0 dhidi ya Ireland. Leo kuna mechi kati ya Hispania na Ubelgiji, wakati Ureno watakuwa wanakipiga na timu ya taifa ya Italia. Lakini kule kwenye ukanda wa soka wa CONCACAF, timu ya taifa ya Mexico imetoa ubingwa wa CONCACAF Gold Cup baada ya kuifunga Marekani kwa goli 2-1. Marekani ndio walioanza kupata goli la kuongoza dakika ya 4 tu ya mchezo kupitia kwa Chris, lakini Raul Jimenez akisawazisha goli hilo na kulitoa goli hilo kwa heshima ya marehemu Diogo Jota aliyefariki dunia kwa ajali ya gari. Edson Alvarez akaongeza goli la pili dakika ya 77 na kuwapa Mexico au Mexico taji lao la ubingwa wa CONCACAF Super Cup. Lakini taarifa zingine ni taarifa za usajili ambako washika mitutu wa London Arsenal wanatarajiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji Victor Gyökeres kutoka Sporting Club do Portugal kwa dau la pauni milioni 70. Gyökeres yuko tayari kupunguza mshahara wa kiasi cha pauni milioni 2 ili kuweza kufanikisha uhamisho wake wa kujiunga na washika mitutu wa London, klabu ya soka ya Arsenal. Gyökeres alikuwa anawaniwa na vilabu kama Manchester United, lakini amechagua kujiunga na Arsenal ambao huenda wakakamilisha usajili wake mapema wiki hii. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Chelsea wanatarajia kupokea ofa ya pauni milioni 50 kwa winga wake mwenye umri wa miaka 23 Noni Madueke. Inaripotiwa Arsenal wamekwisha kufikia makubaliano binafsi na Noni Madueke kuweza kukamilisha usajili, na usajili wa Madueke utakamilika muda mfupi baada ya kumalizika kwa kombe la dunia la vilabu. Na sasa tuangazie taarifa nyingine katika michuano ya tenis ya Wimbledon. Aryna Sabalenka, nyota namba 1 duniani kwa upande wa wanawake, Ana matumaini ya kuweza kushinda taji hilo msimu huu baada ya kushinda hapo jana usiku dhidi ya Elise Mertens kwa seti mbili ya 6-4 na 7-6, na hivyo anafanikiwa kutinga kwenye hatua ya nusu fainali, na alisha kushiriki nusu fainali ya mwaka 2021, 2023, na safari hii anakwenda kucheza robo fainali kumradhi, dhidi ya Lau ambaye anashika nafasi ya 104 duniani kwa upande wa wanawake. Lakini kwa upande wa wanaume, Mwingereza Cameron Norrie amefanikiwa kutinga robo fainali baada ya kupata ushindi katika mchezo ambao ulichukua muda mrefu zaidi dhidi ya Mchile Nicola Jarry, na hivyo Cameron anakwenda kwenye fainali, robo fainali kwa ushindi wa seti 6-3 na 7-6. Wanaashiria niondoke. Wote wawili wamesema niondoke. Kwa heri kwa sasa.
Shukran.